Na mimi nataka niwaambie wamama, nyinyi mkichagua huyu Mheshimiwa Seth Panyako, tumekaa naye na tumeongea yale yote ambayo tumefanya kule Mumias. Mimi ni ule mbunge ambaye nimejulikana hii Kenya yote mzima, na nimejulikana hii Kenya kwa sababu ya maendeleo ambayo nimefanya kule Mumias. Nimeambia Mheshimiwa Seth Panyako ya kwamba wakati anapoenda kuchaguliwa, I make sure kwamba kila mtoto ambaye amemaliza form 4 anaendelea na masomo yake kwenda mbele. Yaani nikamwambia kama kwangu nikijua watoto wamemaliza form 4 watoto 4,000, tujue ni wangapi wameenda university, wangapi wameenda KMTC, wangapi wameenda TTI, and that is the leadership that we have agreed na Mheshimiwa Seth Panyako to bring here in Malava. Tumeelewana kwa sababu hii imetembea hapa Malava, shule mingi ziko in a pathetic situation, more so the primary schools. Na tumeelewana venye nimefanya kule Mumias ku make sure kwamba tunaleta terazo kwa kila na ku make sure kwamba ziko to the standards ambazo ziko za juu, anaenda kufanya hapa Malava. Na pia upande wa masomo tumeelewana na Mheshimiwa Seth Panyako, ile system yenye natumia kupatiana bursary katika secondary school ya kwamba hakuna kwenda kwa CDF, tunaleta mpaka mashinani, na kila mtu ambaye ana apply anapata 5,000 kwa day school, yeye pia anakuja kufanya hapa Mungu, ili ya kwamba watu wa Malava wasome waende mbele. Na pia tumeelewana na Mheshimiwa Seth Panyako. Unajua, nimeona rais amekuja juzi akafungua ile inaitwa KMTC ya pale sijui Malava, alikuja akafungua ingine kule ya Shinani ambaye ilikuwa pale ikakaa miaka 3, ndio juzi wamewapatia course ya certificate ya certificate juzi, na kwa sababu hakuwa anajua jinsi ya kutembea, na mimi nimemweleza jinsi nitamsaidia ajenge ile KMTC venye nimejenga Mumias, na alete zile courses kule, ili ya kwamba asikuwe ni vipindi, ikuwe ni kitu ya ukweli. Na nyinyi nataka niwaulize, mtu asikuje kuwadanganya hapa ati serikali. So long as we have the CDF, tuko na KeRRA. Hakuna mtu akuya kuchukua atakwambia, kwa sababu mimi kama niko maendeleo na kuanga number 1 kwa Kenya yote mzima. Na hapa Western hakuna mbunge ananifikia kwa maendeleo. So mtu asiwahi kuja kuambia ati lazima akwe kwa serikali. Saa hii tunaongelea about the only one financial year ambayo inakuja next year. Na hiyo financial year si hata rahisi kuwa implemented. So nyinyi mtu asiwaambie ati anakuja mpaka lazima akwe kwa serikali. Mwisho nataka nieleze rais wa Kenya. Wewe umesema ati wewe ndio umesoma zaidi kwa mapresident wa Kenya wote. Mimi nataka nikueleze, ulituletea ile kitu inaitwa SHA, na SHA imeleta mashida mingi katika nchi yetu ya Kenya. Wale wagonjwa wa kansa wanakufa, wanateseka kwa sababu hamtaki kusaidia mahospitali. Hospitali zetu kama Mumias zilianguka. Pia mambo ya nyota, wa vijana wetu wanataka makampuni. Utuambie how many manufacturing companies ambazo umeleta Kenya, ndio utuambie maneno ati wewe umesoma sana. So mimi siwezi kuongea mengi kupita hapo, lakini nataka niwaombe jinsi wa mama wa Mumias walinishika mkono na vijana wa Mumias na wazee wa Mumias, nataka mshike huyu Mheshimiwa Seth Panyako ili ya kwamba akuwe mbunge hapa. Wangapi wanakubaliana na mimi? Mtapigia Mheshimiwa Seth Panyako kura? Na mimi nataka niwaambie huyu gavana akikuja hapa akuambia tumpatie huyu gavana, huyu si mtu wa kubembeleza. Anataka mbunge kumwangalia hivi kwa macho hivi. Na mtu mwenye anaweza angalia yeye kwa macho amwambie tunataka hapa hospitali ya level 4, tunataka hapa mabarabara. Ni mtu mmoja anaitwa Seth Panyako. Asanteni sana, thank you so much.
Nandi ambosha sukuno.
Ninyi mumeumia kama Wakenya wengine na ushuru wa Zakayo, kweli si kweli? Ninyi muna haki kupata maendeleo, kupata barabara ya Samit kutoka Malava hadi Samit, kupata barabara ya lami kutoka Malava hadi Ekoli. Ni haki yenu, mnatoa ushuru kama Wakenya wengine, kweli si kweli? Kwa hivyo it's not a favor ya kwamba eti Ruto anakuja hapa miaka 3 hajamaliza barabara ya hii ya Malava kwenda Samit.
Sasa sababu ya kura ya Panyako eti analeta tingatinga saizi, muone tingatinga ndio mpee kura. Ninyi mtakubali mchezewe kama watu wajinga kweli? Sisi tumesema tutasimama na Panyako kupata lami barabara ni haki yetu, sababu Waluhya tunatoa ushuru kama Wakenya wengine. Tuko tayari jamani? Mwisho nimeambia Bwana Weta na Mudavadi, 2032 hiyo ni plan yao. Sisi 2027 tuko tunajipanga. Valuya Muliano samwabone Khalwale aliano huyu Khalwale na Soita Shitanda aliyekuwa mbunge wenu, hawa ndio walitembea na Wamalwa kijana, wakamshika hadi akawa makamu wa rais wa 8 wa Jamhuri ya Kenya. Mkumbuka? Na kama Mungu hangemchukua, ninyi Waluhya mngekuwa mshatoa rais wa Jamhuri ya Kenya. So far mmetoa naibu wa rais wa tatu. The seventh vice president alikuwa anaitwa Musalia Mudavadi. Eighth vice president alikuwa Wamalwa kijana. Ninth vice president Moody Awori. Nauliza leo watu wa Malava, mko tayari tutoe rais? Tuendelee kuwa namba 2 ama tuwe namba 1? Mko tayari tuwe namba 1? Hebu nione mikono mnaosema mko tayari. Na mnasema mko tayari 2027 ama 2032? 2027 ama 2032? Mimi Eugene Wamalwa niko tayari kupambana na Kasongo 2027. Je, mko tayari? Tumpeleke nyumbani Zakayo na ushuru wake?
Ambaye aliuawa hapa Samisi na mjamaa mwingine anavaanga kofia ya red kwa kichwa, mnamjua? Hadi hao ndio wanakuja. Ukiangalia pande hii muuaje walimu wakuu Lugari, ukiangalia pande hii muuaje wa kijana yetu hapa Samisi. Mwenyela huya makena taka moja tuwakumbuke. Asanteni.
Yes. Basakhulu mula mwana uyu. Mwana uyu is around uli miaka jana? Eh? Ali miaka 10. Okay? Ameokota patipati huko yenye alipata ndio awe na sura ya mtu mwenye amevaa kiatu. Eugene Wamalwa asipokuwa na msimamo, George Natembeya abule khuba nende msimamo, Khalwale abule khuba nende msimamo, huyu mtoto has no future. Leo kwa sababu ya hawa watoto wetu bana Baluhya, nondi khwikombe khuyema makhuba ka Natembeya, makhuba ka Wamalwa, makhuba ka Khalwale, khubirisa chipanyiko ikura mwana uyu lero Christmas y'omwaka kuno lero nyina amukurikhu t-shirt, irongo nende shiraro nende uniform afwanekho mabandi bana lango uya
Joseph.
bola mira kokosi
Joseph Shikuku.
usoma.
Haiko mzazi hapa karibu? Wewe ndio mzazi? Basi chukua mtoto. 2, 3, 4, 5. Asienda kaa naye huko. Enda kaa naye huko. Enda kaa naye huko. Bandu banje beshipala mulembe. Mulembe khandi. Emusunjirao. Kala jirani musebe kura. Haya nanyamuli.